Wakati mwingine tena twende tukajifunze kusoma na kuandika, lakini sasa nakwenda kukuandikia maswali yafuatayo. Maswali yetu au zoezi letu linahusu kuunda maneno pamoja na kutaja vitu. Tuanze na kuunda maneno. Kwenye kuunda maneno hapa, tunachokifanya tunaenda kuunganisha silabi kwa silabi au herufi kwa silabi. Ya kwanza, ki jumlisha bu jumlisha yu, tutapata neno gani? Ya pili, sa jumlisha a, tunapata neno gani? Cha tatu tuna si jumlisha mu, tunapata neno gani? Ya nne tuna m jumlisha li jumlisha ma, tunapata neno gani? Lakini hapa tunaenda kwenye maswali yetu ya kutaja vitu. Kutaja vitu, tutaanza na kitu kama hiki hapa. Tutatutajia hiki ni kitu gani? Tutatutajia hiki ni kitu gani? Tutatutajia hiki ni kitu gani? Tutaenda kujifunza. Kumbuka tunajifunza kusoma na kuandika. Unapoingia darasani unakutana na maswali kama haya. Tuanze na ki, bu, yu. Hapa tunaunganisha linakuwa neno moja. Ki, bu, yu. Tunaondoa jumlisha, tunaondoa jumlisha, tunapata hili neno kibuyu. Hapa tunapata sa jumlisha a, tutapata neno sa a. Kwa hiyo tunaondoa hii ongeza, tunapata neno saa a. Hapa tunaona kuna si jumlisha mu.
Hivi kuongeza hiyo tunaunda neno linaitwa nini? Simu. Simu. Ukija hapa m jumlisha li jumlisha ma, tunapata neno m li mlima. Tunapata neno mlima. Kwa hiyo hapa tunapata kibuyu, hapa tunapata saa, hapa tunapata simu, hapa tunapata mlima. Ukija huku, hiki ni kitu gani? Tunaona kuona kwamba hii ni nini? Ni su ru a li. Hii ni suruali. Suruali. Tumemaliza hapo, tunakuja hii hapa. Hii inaitwaje? Hii inaitwa jagi. Hii inaitwa jagi. Hili ni jagi. Tumemaliza hapo, tunakuja hii. Hii ni kitu gani? Hii ni picha ya meza au mchoro wa meza. Meza. Kwa hiyo hii ni suruali, hili ni picha ya jagi, hii ni picha ya meza. Kwa hiyo tumejibu maswali yetu kama inavyotakiwa. Basi usikose kusubscribe channel hii uweze kujifunza zaidi na zaidi. Asante sana.